Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watu wa Mombasa. Tumeona kuwa Abdulswamad wakati wa Jamhuri Day amekuja na filosofi yake pamoja na wenzake kuwa wataondoa ujinga, wataondoa umaskini, wataondoa ugonjwa. Na haya aliyazungumzia kuhusu habari ya haya miraa na kuhusu hizi klabu. Lakini ndugu zangu, ningependa hivi sasa kuambia kuhusu ujinga, umasikini na ugonjwa. Haya yote ni maneno tu yasiokuwa na mwelekeo. Mimi ningependa muzisikize hizi clip mbili za mwanzo mtasikia mimi nikizungumza, kisha mtazisikiza clip mbili, moja ni ya Dr. Ashraf na nyingine ni mazungumzo yake mwenyewe Abdulswamad. Yaani ni mambo ya kusikitisha, hawa wanatuona sisi ni wajinga. Yaani wewe utaondoa ujinga. Yaani wewe unao qualification ya kuondoa ujinga nyumbani kwetu, wewe uko na qualification ya kuondoa umaskini, wewe uko na qualification ya kuondoa haya maradhi ambayo yako. Basi mimi nitakutilia hii video umsikie Dr. Ashraf, alafu na wewe mwenyewe tukusikie mazungumzo yako.
Tuona kwamba gavana wa Mombasa yani Abdulswamad aliweka ratiba ya public participation ili apate maoni ya watu wa Mombasa kuhusu matumizi ya ulevi kwenye jamii, hasa kwenye maeneo ya shule na mitaani. Watu wakatoa maoni pia ya kukataa matumizi ya miraa na muguka. Daktari maarufu ajulikani kama Dr. Ashraf, mkombozi wa vijana, alieleza madhara ya miraa na muguka kiafya. Sikilizeni hii kanda ya Dr. Ashraf.
Mwanzo, athari ya kwanza ya health effect ni kuhusiana na afya ya kiume, ya nguvu za kiume. Khat chewing inasemekana kuwa inapunguza nguvu za kiume na inaathiri uzazi wake kwa upande wa mwanamume. Kwa upande wa mwanamke inaathiri mimba yake. Watoto wanaozaliwa kutokamana na kutumia madawa kama haya wanazaliwa watoto mwanzo ni vijidogo, chini ya kilo za kawaida. Pili, baadhi yao wanazaliwa wakiwa na ulemavu fulani fulani, aidha moja ama nyingine itakuwa mtoto amelemaa. Vile vile katika mimba inaathiri vifo vya watoto, infant mortality inaongezeka kwa kina mama ambao wanatumia madawa kama haya. Tu inaathiri akili, upande wa fikra, upande wa depression na anxiety, mpaka psychosis, kama athiri kansa za mdomo, kansa za koo na kansa za tumbo. Watu wengi wanajua kwa utafunaji wa miraa inaleta vidonda vidonda kwenye mdomo, mouth ulcers, inaleta gingivitis, infections za magums hizi, na athari kwenye meno, kuoza meno na kuharibika kwa meno. Vile vile inaleta shida kwenye maini, inaleta ni hepatotoxic zile chemicals zake, na vile vile inaharibu mafigo, iko nephrotoxic, na inasababisha ulcer na inasababisha gas katika tumbo. Na mojawapo ya sababu ya hizi ni hizi bakteria zinazojulikana ambazo ni common kwetu sisi hapa, H. pylori. Watu wengi washapimwa Helicobacter pylori na ikakutikana kwa watu wengi wako nayo. Na sababu moja ni hizi utumiaji wa miraa. Na nani ana inspect watu wa miraa? Are they vaccinated? Are they clean enough to operate? If we call it food, are they clean enough to operate? Yaki, this is not fair. We are suffering and our children are going to suffer and generations to come. And it's good kwa mumetoka kuja kutuuliza, na it is right we have to come and inform you of the hazards which are involved.
Miraa na muguka pia yanaharibu mambo ya kijamii na uchumi wetu. Kwa mfano, wazazi kutoshughulika na masomo ya watoto wao, ndio tukaona tunaporomosha haya ma D minus kwenye mitihani. Imefika wakati mpaka wanawake wetu kujidhalilisha na kujivunjia heshima zao mbele ya hawa wauzaji wa miraa, omba omba ya waraibu wa miraa na muguka na kadhalika. Hizi omba omba. Watu walifikiria kuwa gavana wetu ataondoa biashara hii ya miraa ya muguka kama alivyofanya huyu gavana Simba Mvurya wa Kwale pamoja na County Assembly ya Kwale. Hawa wamefanya mambo ya kisawasawa.
Lakini wapi? Sisi tulijua kuwa gavana wetu atafanya public participation, kuwa ni danganya toto tu hili. No action at all, at all. Hawezi kufanya kitu cha kusaidia watu wa Mombasa. Hili ni jambo linajulikana. Haya watu wa Mombasa, msikizeni kwenye kanda hii alivyosema siku ya Jamhuri Day.
Tulifanya public participation kuhusiana na mambo ya mabaa, mambo ya sehemu za kuuza miraa. Mombasa is free for business. Watu wanafaa kufanya biashara zao. But Mombasa's youth will have to be protected. Sheria inasema every miraa dealer will be licensed by the county government of Mombasa as a miraa dealer. Tujue uko wapi. Pili, hakuna kuuza miraa sehemu ya mita 100 from an educational facility. Mtoto hawezi kutoka kwenye shule mita 100 anaenda kununua miraa. Our children are getting spoiled. Fanyeni biashara kwa sehemu zinazotakikana kwa njia ile ambayo kwamba inatakikana.
Sisi tunajua kuwa Abdulswamad ni mtu wa PR, tusitarajie mabadiliko yote kutoka kwake. Haya ni mambo, ni status quo, ni yale yale tu. Alafu huyu gavana anatuambia kwamba ataka kutuondolea ujinga, anataka kutuondolea umaskini, ataka kutuondolea ugonjwa. Magonjwa gani? Umaskini gani? Ujinga gani ambao wewe utaondoa kwa watu Mombasa? Watu wameamka, watu wameamka.